Yesu asifiwe sana. Ziko hatua saba za mtu muasi, na hili nakueleza ninyi kanisa mlioko hapa leo, kwa sababu mtaanza safari wengi, lakini hawataingia mbinguni wengi. Mtaanza safari mkiwa 500, watafika mbinguni watu wawili. Safari ya wana wa Israeli walipotoka utumwani Misri walikuwa takriban watu milioni 3. Waliofika katika nchi ya ahadi, yani Kanaani, walikuwa watu wawili, Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune. Watu wengine wote waliishia jangwani, lakini walianza safari pamoja. Katika kusanyiko lile uliinuka uasi, iliinuka roho ya uasi. Watu wale wale waliopita katikati ya bahari ya Shamu walimgeukia Musa, walianza kumsema Musa, walimchafua Musa, wakazuia kusudi la Mungu lisikamilike. Hivyo hivyo hata leo unaweza ukawa kwenye kusanyiko takatifu, wakawepo watu watakaoinuka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema ngano itapepetwa, mwenye kuipepeta ni Kristo, na ngano yote itawekwa ghalani, makapi yatatupwa. Usiokoke ukakaa ndani ya kanisa ukiwa umesimama ukadhani kila mtu amesimama. Usifikiri kila mtu anaingia hapa kanisani ni mtakatifu. Usifikiri kila mtu unayeshirikiana naye atafika mbinguni. Ndio maana Yesu anasema shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Naomba unisikilize vizuri sana leo, kanisa la mahali hapa, kanisa la Lango Kuu, unisikilize vizuri, unisikilize vizuri. Kuna watu kwenye kanisa watapotea, kuna watu kwenye kanisa watafika uzimani endapo tu watakaa.